Baadaye. Niambiwa kuna timu 6 zimeandika barua. Si mnasema tu Yanga hatuchezi.
Nyingine wamekuwa sita.
Wameongezeka nasikia. Kwenye benchi la ufundi Momo atakuja kututajia timu hizo zilizoko hapo. Kama ni Nati wa ama Spana wa, tutajua mambo hapo wakati tutakapofika. Twende kwenye habari ya mwisho mpaka tumalize nayo hapa ni ndugu yangu. Kwanza tuanze na habari ya kwanza. Tuanze na ya Chadema. Si ndio tumekubaliana hivyo? Ya Chadema tunaanza nayo hapa. Habari ya Chadema leo ambayo tunataka tuanze nayo hapa kwenye gazeti la leo, gazeti la Nipashe. Nipashe Mwanga wa Jamii wameweka habari hapa, wanasema Chadema sasa yamwangukia Mbowe kuokoa kutatua mizozo, kwamba jamani huku kuna zilzala ambayo inatokea kwenye chama.
Sasa mbona uko
Chadema wamuomba radhi Chadema yamwangukia Mbowe kuokoa na kutatua mizozo.
kwamba rudi?
Ndio Boni Yai huyo.
Unajua nilimsikiliza Boni Yai jana, mpaka anasema bana Mheshimiwa Mbowe usio mnyonge kisa kwamba wewe sio mwenyekiti, si ndio?
Mwenyekiti ndio.
Na kama utakumbuka kauli ya Mheshimiwa Mbowe, yeye alisema kwamba watu wakipata ofisi wakiwa ofisini waache, wape nafasi, si ndio bwana?
Ndio.
Wape nafasi vijana wafanye kazi. Sasa mambo yanaanza kuwa tunahitaji busara zako. Unajua kiuhalisia tu hata kwenye level za urais, si ndio bwana? Kuna wakati Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anabidi apate ushauri kutoka kwa marais waliopita, aidha Jakaya Kikwete au wengine waliopita, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri kuna umuhimu sana wa Mbowe kutokukaa pembeni. Na mimi niliwahi kuhoji siku, mbona Mbowe yeye hauzungumzi kitu? Asikae pembeni, yupo kimya, asikae pembeni, asikae pembeni kabisa.
Mbona Mbowe yupo kimya? Say something.
Una umuhimu sana wa yeye kuwepo, kuwashauri vijana, kuwapa zile mbinu. Miaka 21 sio mchezo.
Sana.
Ana mbinu nyingi nyingi sana za kivita, awape mbinu. Lakini kwa kauli ya Boni Yai inaleta picha nyingine kwa sisi wachambuzi wa masuala ya kisiasa. Kwa sababu ukisema tena kwenye mkutano wa hadhara kwamba Mheshimiwa Mbowe asiwe mnyonge, si ndio? Atuambie, yani aje na yeye front atushauri, si ndio? Nataka kuniambia Mheshimiwa Mbowe toka aseme vijana fanyeni kazi, si ndio? Mimi nimekabidhi kijiti, hajawahi kutaka kuishauri Chadema, ndio maana yake.
Chochote
Na kama ni hivyo, mmemfuata mara ngapi kutaka ushauri kwake? Si unaelewa? Kwa hiyo bado naiona Chadema bado inajitafuta, inamhitaji Mbowe.
inamhitaji Mbowe. Sasa msikilizaji, tuwe tumsikilize hapa Boni Yai alivyokiwasha jana Arusha kibabe. Unaambiwa aiua mazima Chadema, aiua mazima Chauma, amtaja Mbowe na Lissu akitangaza jambo.
Ndio.
Boni Yai.
Mpaka kikieleweka CCM out. Makamanda, mimi nimefika hapa kwa kazi ndogo sana. Leo tunao magwiji wa uhutubiaji wakubwa, tusiwaibie muda wao, lakini nimekuja kusimama hapa kama ishara ya umoja na ushikamano ndani ya chama chetu. Na zile propaganda amegawanyika, si wamoja, tupa kule. Mwenzangu mmoja amepita, uchaguzi uliisha, wakulia tulilia, lakini hata msiba mwisho matanga siku tatu. Kweli si kweli? Kwa tuko hapa kuonesha kazi ya chama hiki, kusudi lake ni ukombozi wa nchi hii, na ukombozi bado hajafanyaje? Kwa hiyo tafsiri yake wote, baada ya mambo yetu tunasimama pamoja, tunachukua mwelekeo mmoja, na majenerali wetu wanatuongoza vita, sisi majenerali wao tunawasimamia nyuma kuhakikisha vita hii wanaishinda. Na mimi ningetoa mfano kidogo, hebu kamanda moja aje rais, si ndio? Alikuja bila ulinzi, anabaki na ulinzi kwa sababu huyu ndo rais. Sisi majenerali, wajumbe wa kamati kuu, wenye viti wa kanda, tulikuwa na upande, tulimuunga ndugu yetu, baba yetu, mzazi wetu Freeman Mbowe, lakini sasa hivi si mwenyekiti, tuna viongozi wengine, tunawalinda na kuwaunga viongozi wapo wapya mkono bega kwa bega na kuhakikisha nchi hii inakombolewa, tunaitoa mikononi mwa CCM. Hapo imekaeje Arusha? Hapo imekaeje Arusha? Mmenielewa eh? Kwa hiyo kusudi la mapambano haya ni kulinda dhumuni, na nimalizie kidogo niwaambie, mkitaka kujua ninachokiongea kipo sawa sawa. Mapambano baada ya kumpata kiongozi mpya tu, hata adui yetu ameshifti, apigi tena pale kwa kiongozi wa zamani, anapiga kwa kiongozi mpya. Na kiongozi mpya tunapoongea yuko wapi? Yuko wapi?
Sisi kwa nini tusimlinde huyu mpya? Kwa sababu hata adui anamshambulia huyu